Baada ya juhudi za Jimmy Mutuku Kiamba kufika katika mahakama ya juu kutokana na uamuzi wa hapo awali kwa mali anayomiliki siyo halali, mbio zake zimefikia ukingoni. Kupitia uamuzi wa majaji watano Mohamed Ibrahim, Smokin Wanjala, Njoki Ndung'u, Isaac Lenaola na William Ouko, mahakama ya juu ilibaini kuwa mfanyakazi huyo wa zamani wa kaunti hakuweza kueleza bayana jinsi alivyoweza kupata mali anayomiliki. Kufuatia uamuzi huo, EACC sasa imepata idhini ya kurejesha fedha hizo zaidi ya shilingi milioni 113 zilizo katika benki tofauti zinazomilikiwa na Jimmy, familia yake na washirika wake, kwani fedha hizo zinatokana na ufisadi. Mahakama ya juu vilevile imeipa idhini EACC kuzuia mali yenye thamani ya mamilioni anayomiliki Kiamba katika maeneo 7 tofauti. Uamuzi wa mahakama ya juu unawiana na ule wa rufaa na mahakama kuu. EACC kupitia msemaji wake amesifia uamuzi wa koti na kusema kuwa hatua yao ya kutaka mali hiyo irejeshwe kwa umma ilichangiwa na mmiliki kushindwa kuthibitisha jinsi alivyoipata. Kulingana na EACC, Kiamba alifanikisha kujilimbikizia mali kati ya mwaka wa 2009 hadi 2015. Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.